Lina lengo la kumwambia Mungu asante kwa mema ambayo anayamwaga daima katika maisha yetu na ameyamwaga juu ya ndugu zetu hawa ambao wanahitimu mwaka huu. Kwa hivyo amemwaga baraka zake na wema wake na huruma yake, upendo usio kifani kwa ndugu zetu hawa, na hivi kufanikisha kazi ya malezi na makuzi na taaluma hapa chuoni RUCU. Isaya nabii katika maandiko yake aliyotuachia anasema kwamba wanung'unikao watajifunza elimu. Anaendelea kutufunza kwamba viziwi watasikia maneno ya chuo, sio chuo cha RUCU, chuo cha Agano la Mungu na wanadamu. Anasema macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Ujumbe wa kutoka kwa Nabii Isaya siku ya leo. Wapendwa ndugu zangu, kumcha Bwana ndiye chimbuko, ndilo chanzo cha hekima. Hivyo elimu ambayo mmeitafuta ninyi ndugu zetu wahitimu iwe kwenu chanzo, iwe kwenu nyenzo ya kuelewa ukweli na haki. Haya mawili, akili inafunguka, moyo unaona, na hali yako nzima inakupeleka uweze kutafuta ukweli na hivyo kutenda haki. Elimu mlioipata katika ngazi mbalimbali iwasaidie kutenda mema, iwasaidie kufariji mioyo ya watu wanaomlilia Kristo, utuhurumie mwana wa Daudi. Tukiwa na imani ndani ya Kristo, basi yeye atatuponya. Elimu ni utakaso wa tabia na mazingira, kwamba unapokuwa umepata kitu kinachoitwa elimu ya kweli, you become defined and refined personality. And in society, you become what you call now hot cake. Mnakuwa watu wa kuaminika. Iwafanye elimu hiyo mlioipata muwe watu wa kuaminika, Watu mnaojiheshimu, watu mnaoheshimu na wengine, kutambua thamani yako wewe mwenyewe na thamani ya mwenzako, jirani yako unayekutana naye. Elimu hiyo ambayo mmeipata iwe ni elimu inayojali, na hivyo inakuwa na thamani, elimu inayojali. Tunalowatakia sisi wazazi tuliopo, walezi, wachungaji na wote wenye mapenzi mema, tunawatakia nini? Tunawatakia kwamba mkatoe mchango wenu. Kila mmoja wenu ana kitu ambacho Mungu amekitia ndani ya nafsi yake ili akimwage juu ya sisi wenzake. Mtoe mchango wenu katika kuifanya familia ya wanadamu iwe bora zaidi, iwe bora zaidi, na mkuze yale yote yaliyo ya thamani, yaliyo na thamani katika familia ya wanadamu. Elimu yenu iwawezeshe kuishi kwa unyofu, ukweli na uwajibikaji, na sio ndio mwende mkaishi kiujanja ujanja. Hapana. Toeni mchango wenu katika kudumisha amani na utulivu katika mioyo ya watu. Hapo elimu ikizaa matunda hayo inakuwa na thamani, inakuwa na baraka. It becomes valuable and precious. Elimu inayodumisha amani na haki na upendo na ukweli. Wapendwa ndugu zangu, basi tulipenda kukusanyika kumwambia Bwana Mungu asante kwa hawa ndugu zetu uliowalinda, na hivi tuweze kuwa na neno kwa Mungu, na ninyi pia kumwambia Mungu asante, na tunalowaombea na ninyi wenyewe mnachojiombea ni kwamba muweze kutembea daima katika nuru ya Bwana. Msifu Yesu Kristo.